Hey, babe, would you mind coffee?
Oh yeah.
You look unhappy today.
Epana, msanii Harmonize kwa hivi sasa basi anategemewa basi kuachia mbonge moja la video ambayo kwenye video hiyo ukijaribu kuangalia mwanzo mpaka hapo basi ulipoweza basi kupaona utagundua kabisa kwamba Harmonize amewekeza kitu kizuri kwa ajili ya video hii. You Better Go ni moja kati ya video ambayo basi Harmonize alikuwa bado hajaiachia katika ngoma ambazo basi kwa mwaka huu alikuwa ameitoa. Itambulike kwamba You Better Go ilitoka kabla ya Posh Queen kuondoka, na baada ya muda mfupi Posh Queen kweli aliondoka baada ya ngoma hiyo kutoka. Kwa hivi sasa usemi sina ya kwake Harmonize inategemewa basi usiku huu wa leo basi waende kufanya live performance katika klabu moja au restaurant inaitwa 1245, huko Harmonize jioni hiyo hiyo akiwa anategemea basi kuachia bonge moja la video ambayo video hiyo inategemewa kwamba yawezekana kwamba ikaenda kufanya poa sana katika mtandao wa YouTube, huku watazamaji wake wakiwepo wako tayari wanasema kabisa kwamba saa 12 kama vile ni mbali sana, kwa sababu Harmonize anategemewa kuiachia ngoma hiyo siku ya leo saa 12. Hivi unajua kwa nini Harmonize anakuwa na mwendelezo mzuri wa mziki wake? Ni kama maisha yake pamoja na mziki ni kama vimeconnect. Yaani matukio yanavyotokea basi anakuwa ameconnect pamoja na mziki wake. Single Again ilivyotoka katika kipindi cha nyuma, nikukumbushe kidogo. Ngoma hiyo iligusa maisha ya kwake Harmonize kwa sababu alikuwa ameachwa kweli kimahusiano, na mahusiano yake aliyofuata basi hayakuwa yamechangamka sana, ambaye alikuwa ni ya Posh Queen. Baada ya muda mfupi basi akaachwa tena. Kabla ya kuachwa, ile ngoma ya You Better Go ilikuwa inamuhusu yeye, kwa sababu Posh Queen alikuwa ni mmoja kati ya mwanamke aliyekuwa anashika simu yake sana. Yaani alikuwa anataka kujua nini ambacho kinaendelea katika simu yake, nini ambacho kina mtu gani anayetuma SMS katika simu yake, nani ambaye anafanya communication naye, je, ni watu wa kibiashara au ni watu au ni wanawake, iki vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maisha yake pamoja na muziki ni kama vimeconnect, na hiyo inasababisha watu wengi wazidi kumfuatilia siku hadi siku kulingana na kile ambacho kinatokea katika maisha yake ya kila siku. Bas bana, mimi sitaona la ziada kwa muda huu, ni yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hii ni Harmonize News bana, bye bye for now.